Picha linaanza tukiwa dining hapa. Kuna huyu binti anaitwa Betty, anamwambia bibi yake, "Bibi, bila shaka hiki chakula umepika wewe, kwa sababu kama hujapika wewe hiki chakula nitakiacha na sitokula." Baba yake anamwangalia tu binti. Sasa kuna huyu mama mlezi hapa, mama mlezi anaitwa Angel, anamwambia mkula, wewe ni mtoto mdogo, unatakiwa ule na upate afya, lakini dogo hataki kabisa kula hicho chakula. Mbele ya watu wazima hapo anamwambia siwezi kula chakula chako na siwezi kushika kitu chochote ambacho wewe unakifanya humu ndani. Anajiinua dogo janja na anajichenga pale mezani. Sasa huu ni bibi na yule jamaa pale anaitwa Sam, ndo mtoto wa huyu mama hapa. Na Betty baada ya mama yake kufariki, mshikaji aliona sio kesi bwana, akajivutia chuma nyingine, ndo huyo binti anaitwa Angel. Lakini mama yake pamoja na mwanaye hawataki kabisa kumwelewa huyu binti, na dogo anaambia yani, siwezi kukaa hapa nile chakula ambacho amepika huyu mwanamke, simpendi na sitokaa nimpende. Anajichenga, anazama zake chumbani. Sasa tukiachana na hapo, leo mshikaji bwana alikuwa anajiandaa enda zake ofisini, lakini bibi alikuwa washroom kidogo. Alichukua karatasi aache ka ujumbe kwa sababu muda ushaenda, hawezi kusubiri binti atoke bafuni ili aweze kumwambia huo ujumbe anataka kumwachia. Ni maagizo fulani hivi. Basi alinoti kwenye pepa na aliacha pale mezani. Wakati anaondoka hivi, binti yake naye anaingia hapa ndani. Alikuja kuleta tu mashati kadhaa aliyatoa huko nje, lakini ile amefika hapa ndani, si akakutana na ile karatasi. Aliikunjua akaisoma vizuri, anakutana tu na maelekezo mzee wake amempa mke wake, kama andaa chakula, baadaye nikirudi nitakuja na wageni, kwa hiyo andaa chakula kidogo cha kutosha. Lakini dogo janja alichukua ile karatasi akaifinyafinya na alijichenga nayo. Wakati anashuka kule upstairs, anafika mpaka hapa hivi, anakutana na simu ya mama yake, huyo mama yake mlezi. Sasa alichukua ile simu na yenyewe, alivyoichukua akablock namba ya mzee wake mazima. Yaani ni mwendo tu wa visa humu ndani, ni visa na visanga. Baada ya kublock namba akaona hapa nishamaliza. Sasa jioni Samu anarudi mpaka geto, lakini akifika hapa ndani anashangaa jiko jeupe kichizi, hamna hata harufu ya chakula humu ndani. Ilibidi awahi moja kwa moja mpaka kwa mke wake. Akaingia mpaka room, anamkuta binti amelala. Anamwambia, kwa hiyo na ujumbe wote ambao nimekupa uweze kupika chakula kwa sababu kuna wageni ambao wanakuja humu ndani wanategemea waje wapate dina, wewe umekaa na umejilaza. Binti anashangaa kwa sababu hajapata ujumbe wowote. Anaambia nimekuachia noti hapa na nilikutumia meseji. Angel anashangaa kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo yeye anaambiwa kama amevipokea, yeye hajaviona kabisa. Yaani hajaona hiyo simu na hajaona hata hiyo noti. Basi mshikaji ilibidi tu awapigie wanaye, akamwambia sikilizeni, tubadilishe location jamani, msije tena hapa nyumbani kwangu, tutakutana pale hotelini, mimi nitaclear kila kitu, kwa hiyo msijali kabisa. Basi mshikaji alimwaga tu mke wake kwa sababu alihisi kabisa labda kuna mchezo umefanyika. Alimwaga mke wake na alisepa. Sasa upande wa bibi na mjukuu wao ni wana celebrate tu kwa sababu kidogo leo Angel amefokewa na Sam, na wanachokiamini huyu Angel kadri ambavyo anaendelea kupata manyanyaso humu ndani ataondoka tu. Bibi anamwambia bonge la kazi mjukuu wangu umefanya. Sasa wakati anaendelea kumpamba ndo bibi anasikia yale maongezi na anatokea. Alisikia kila kitu na akajua kumbe hii yote ambayo inaendelea hapa ni michezo tu, lakini wenyewe hata hawajali wala nini, wakasema analingalinga tu humu ndani, mwisho tutakuja tumfukuze. Basi mshikaji alivyorudi jioni, alikaa pamoja na mke wake, na mke wake alimuelezea situation mzima. Alimwelekeza tu ya kuwa mwanao aliblock namba yako kwenye simu yangu, na hata hiyo iko kinoti ambacho ulikiacha kwa ajili ya kunipa ujumbe ni yeye ndo alikichana. Basi mshikaji alimuelewa, na kwa vile anajua kabisa situation ya hawa watu hapa nyumbani. Leo kimewaka tena bana. Betty anataka mama yake ambaye amefariki almost mwaka sasa hivi unapita afanyiwe sherehe ya kumbukizi ya harusi, wakati mtu ameshafariki na muda mrefu umeshapita. Basi huku bibi naye amelivalia njuga kweli kwa kweli. Angel anawasikiliza tu. Mshikaji anaambia siwezi nikafanya kwa sababu mtu amefariki muda mrefu, hata nikifanya itakuwa make sense, itakuwa na faida gani eh? Betty anasema naona kabisa mama yangu anaenda kusahaulika kwenye hii nyumba, yaani anasahaulika kizembe kabisa, na kama sherehe ya kumkumbuka marehemu mama yangu haiwezi kufanyika, na hapa sitokaa kwenye hii nyumba, nitaondoka, siwezi kukaa kwenye hii nyumba. Wakati huo bibi naye ni mwendo tu wa kuchochea makaa kwenye hii kesi. Anamwambia Sam, kwa hiyo umelizika, mjukuu wangu amekasirika na ajala kabisa hiki chakula eh? Anamwambia sasa sikiliza, kwa sababu anayekutia jeuri ni huyu mwanamke, kuleni hiki chakula wote peke yenu na sisi hatutakula hicho chakula. Basi kutokana na kesi ilikuwa ngumu zaidi, ilibidi tu mshikaji akubali, na alikubali kutoka na wote Waende wakasherekea hiyo sherehe ya anniversary. Wakati wanaondoka, Angel alikuwa ajisikii vizuri kidogo, kwa hiyo akamwambia tumbo langu linanisumbua babe, najiona kabisa sitoweza kuendo hizo hekaheka za huko barabarani. Huku bibi yeye anasema yes, kwanza ndo vizuri, hii sherehe yeye inamhusu nini eh? Yeye alikuwepo wakati maake Beti anaolewa au anafariki, hem muache huko. Basi mshikaji alivutwa pamoja na mwanaye, huku mama yake naye anamsukumia, hem twende huko. Walifika mpaka kwenye hiyo hoteli ambao walipanga kwenda, lakini mshikaji hana amani kabisa, yaani haelewi kabisa. Hawa wawili wanaongea tu masuala ya kinafiki, wanamponda sana Angel. Jamaa anawaangalia hawapatii hata majibu, ni vile tu hajapendezwa na hii safari. Ghafla anaingia waiter, lakini huyo waiter ni Angel bwana. Hawa wawili walishtuka kinoma, kwa sababu walitamani sana kumtenga huyu Angel, yani hawakutaka kabisa kwenda naye pamoja, na ni vile tu hawamtaki kabisa kwenye nyumba yao. Mshikaji naye alishangaa, akamwambia vipi, imekuwaje mpaka umefika huko? Akamwambia ya, nilikuwa naumwa, lakini baada ya kujisikia vizuri nikaona sio kesi, ngoja tuje tujoin, tuje tujumuike pamoja. Lakini unaambiwa sherehe iliishia hapo hapo na walirudi nyumbani moja kwa moja. Walivyofika huku, wawili wamekasirika, wengine wanafurahia. Sasa upande wa Beti pamoja na bibi yake wenyewe wamechukia kinoma. Beti anamwambia baba yake, kwa hiyo baada ya ule udhalilishaji pale umefurahi au sio? Umefurahia kabisa huyu mwanamke anakuja kutuingilia kwenye sherehe yetu ambayo yeye haimuhusu kabisa. Mshikaji anamwambia Beti, emu nenda chumbani kwako kwanza kapumzike, kwa sababu kila kitu ambacho unakiongea hapa ni upuuzi, haujielewi wewe mtoto. Binti anamwambia mimi sijielewi, unaniambia sijielewi eti kwa sababu ya huyo mwanamke wako? Beti anapata wivu sana na baba yake kwa sababu anaona toka Angel ameingia kwenye hii nyumba mapenzi ya baba yake yameshuka upande wake. Bibi kama kawaida, yeye anamwambia tu, yani mjukuu wangu unamnyanyasa, unamtesa kweli. Basi tuachane na huko, leo siku nyingine bwana. Beti ametoka zake na kiguo kifupi hivi anaaga. Angel anamwambia siwezi kuruhusu mtoto wangu atoke hivyo, yaani umevaa nusu uchi unataka utoke nje? Ah ah, siwezi kuruhusu. Beti anamwambia mbona nguo yangu haina shida? Lakini mshikaji akaingilia kati ile swala, akaambia kama hutaki kwenda kuchenji hiyo nguo, naomba ujifungie huko ndani kwa sababu hautaki kutoka wewe. Binti alijisikia vibaya sana na alipandisha mpaka chumbani. Alivyofika huku alikuwa anafikiria sana, kwa sababu anaona jinsi ambavyo babake amebadilika. Anakumbuka jinsi ambavyo maisha yalikuwa kabla hajamuoa huyu Angel. Alikuwa anacheza na babake, ni kukimbizana tu humu ndani, walikuwa na amani kichizi. Samu muda wote alikuwa tu anacheza na mtoto, mara wafukuzane hapa na pale, mara watumane kile watumane hiki, mpaka mama alikuwa anajivunia upendo wa baba pamoja na mwanaye. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kinoma. Anawaza afanye nini ili aweze kurudisha ule upendo wa baba yake wa mwanzoni. Sasa leo Beti alikula chakula ambacho yeye ana allergy nacho. Kuna hicho chakula akila kinamzuru kinoma na kinaweza kumsababishia hata kupoteza maisha, lakini alikula hiko chakula kwa maksudi tu ili aweze kumpakazia kesi nani? Aweze kumpakazia kesi Angel. Na awamu hii bwana alifanikiwa. Alirudi hospitali na kidogo matibabu alienda poa, Beti alipona. Wakati amerudi, Samu alimwakia sana Angel, anamwambia kwa hiyo unajua binti hali kile chakula na umemwekea kabisa, una mpango gani? Una mpango muue binti yangu? Binti yangu ndio maana ya maisha kwa upande wangu. Alimwakia kinoma, ila ukweli ni kwamba Angel hajafanya kitu chochote kibaya kwa binti, lakini mshikaji awamu hii ameshindwa kabisa kuzuia tempa yake, ameshindwa kung'amua. Basi Angel alichokiona, kwa sababu huyu ni mume wake na ameshaingia kwenye huu mtego, alienda tu kumwomba msamaha, akamwambia nisamehe mume wangu na haitokaa ijirudie tena. Angel alikosa hadi usingizi huu usiku. Beti anashuka huko upstairs, anamwambia naona kabisa leo kuna mtu amekosa usingizi. Akamwambia sio kukosa usingizi, nawaza je, madhara ya kile chakula yangekuwa makubwa sana kwa upande wako ingekuwaje? Anamwambia mimi siwazi hata hayo madhara, mimi ninachokijua baba yangu sasa hivi amepunguza upendo kwako, hakupendi tena. Anamwambia unajua kabisa babako ananipenda na hawezi kufanya hivyo. Anamwambia haya tuone, kwa sababu mi najua kabisa babangu ananipenda sana na hivi vimbwanga havitokaa viishe kwenye hii nyumba hadi siku ambayo utabeba mabegi yako na utadisapia. Leo Sam alikuwa anawaaga kwa kuwa ana safari ya kikazi ambayo anatarajia aondoke siku ambayo ilifuata hapo kesho yake. Mamake alimuuliza, hiyo safari unaenda kwa muda gani?
Akamwambia "Ah, ni kama wiki moja hivi, na kama siku zitaongezeka nitawajuza. Ninachokiomba ni kitu kimoja tu, hii amani ambayo naiacha hapa, na nikirudi nikute watu mmenyoka hivi hivi, sitaki nikute misunderstanding. Sawa jamani?" Sasa mshikaji alishaondoka na hapa leo mikwala imeanza. Mama mkwe anamwambia ehe, yani sasa hivi hamna kukutetea. Beti naye anasema yani hii nyumba itakuwa ya moto kinoma, utashindwa kabisa kukaa hapa. Bibi anaambia nishindwe kukaa? Yani kama hii nyumba itakuwa ya moto, labda tuungue wote, yaani nyinyi na mimi tuungue, lakini mimi siondoki na hapa ndo nimefika. Basi ni mwendo tu wa vijembe, si unajua tena watoto wa kike. Leo uhuru wa manyani bwana. Beti anamwomba ruhusa bibi yake aende kwenye pati. Bibi anaambia siwezi kukuruhusu, hilo unalijua, kwa sababu babako akipata taarifa kama umeondoka itakuwa shida. Akamwambia naondoka, sichelewi kurudi, ni pati naenda narudi saa 2 tu hapo. Akamwambia saa 2 una uhakika? Beti anaambia ndio, saa 2 sichelewi, sichelewi hata kidogo. Akamwambia kama saa 2 haina noma. Beti alishukuru kinoma, alifurahi kichizi, akamhagi na bibi yake pale, akamwambia basi naomba nikachange alafu niweze kuondoka. Hawezi amini, bibi alishiriki 100% kumtorosha binti humu ndani. Ameenda mpaka chumbani akamwambia ehe, uko tayari? Ah, twende sasa. Wanaenda kiminyato hivi kwa sababu wanahofia Angel akiwaona zinaweza simu zikaita kwa Sam. Basi binti alijichenga, muda huu muda wa msosi. Angel amefika mpaka hapa, anauliza hivi Beti yuko wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu sio kawaida yake muda wa dina hivi asionekane. Mama anamwambia ni mtu mzima huyo, yuko chumbani kwake huko, hauwezi ukaniulizia mimi habari zake, kwani kula analazimishwa mtu? Jamani tusisumbuane bwana. Angel anamwambia em, ngoja mimi nikamwangalie kwa sababu najua hii sio kawaida yake. Anamwambia ukamwangalie nini? Wewe kula bwana, unajalije maisha ya mtu mwingine? Yeye ni mtu mzima, akiwa na njaa atakuja kula. Binti akamwambia bwana, sio sawa, mimi ngoja niende nikamcheki huko juu. Angel amefika huko juu, anakutana kuna mito imetegeshwa hapa kitandani. Yeye alijua mtoto, anamuongelesha, anamwambia kwa hiyo leo ndo umesusia kabisa kula eh? Kwa sababu chakula tulichokiweka tutakimaliza. Lakini akashangaa mbona huyu amejifunika hivi? Akaenda kufunua hola, hapa ndo anashtuka. Alirudi mpaka kwa mama huku chini, anamwambia mtoto yuko wapi? Mama anamwambia ehe, kamanda, kamanda wa hii nyumba, naona kabisa maswali yako ya kibregedia yameanza, kwa sababu mtoto mi nimemruhusu na ameenda kwenye pati, atarejea hapa kwa wakati. Anamwambia unamruhusuje mtoto usiku aende kwenye pati? Anamwambia wewe kama nani? Mimi ndo bibi yake na mimi ndo nimemruhusu. Sasa mtoto alisema anarudi saa 2 kumbuka, lakini sasa hivi ni muda umeenda mpaka saa 5 usiku. Mpaka bibi mwenyewe alipata na mashaka kwa sababu muda ambao waliahidiana muda umepita. Angel anamwambia umemruhusu mtoto na mpaka sasa hivi hivi hajaonekana. Alipiga simu polisi na akauliza, akamwambia mtafuteni kwa ndugu na jamaa, lakini masaa 24 yakipita mjamuona, mnaweza mkaturudia tena ili tuchukue hatua zingine za kitaalam zaidi. Bibi hapo anazidi kushtuka, anazidi kupata pressure. Akamwambia sikiliza mama, inabidi tu tufanye juhudi tumtafute. Basi Angel aliingia mpaka chumbani kwa Beti. Alipofika huku, bahati mzuri akakutana na hiyo invitation card sasa, ambayo inaonyesha hii party ni ya muda gani na ipo sehemu gani. Bibi baada ya kusoma ile kadi ya mwaliko, kwanza alishtuka kwa sababu hii kadi ya mwaliko inaonyesha party ni ya usiku mzima. Basi ilibidi waingie lodi tu waende wakamtafute huko mguu kwa mguu, kwa sababu hatari ishakuwa kubwa tayari kwa binti. Walizunguka sana mpaka hapo hawakumpata, lakini hapa pembeni hivi kuna ndinga imepaki. Hii ndinga na masela wawili, na kwenye gari kuna mabinti wawili, mmoja ni Beti na mwingine ni rafiki yake, na wenyewe wameshazima, wamelewa vibaya mno, hawaelewi ni nini kinaendelea. Sasa upande wa Angel pamoja na mama mkwe wao wakaanza kupiga maombi kwa sababu washazunguka sana na hapo washachoka. Wakaanza kupiga maombi, ee Mungu wewe tuonyeshe, tuonyeshe hawa watoto wako wapi. Sasa wakati wanaondoka ndo wakaona wale mashikaji wanawatoa wale watoto wanaweka pembeni. Sijajua kama walikuwa wanaenda kuwafanyizia au shughuli ilikuwa ishaisha. Wakati wanaweka pembeni ndo ilibidi wawasogelee, kuwasogelea, walienda kuwasukuma wale masela, lakini kilichowakuta walichezea kipondo bwana, walipigwa sana, ila walimpata mtoto. Angel peke yake ndo alikuwa amejeruhiwa pamoja na wale vijana, Lakini upande wa bibi huku au mama mkwe, yeye alikuwa hajapigwa sana, ila leo chuki yote juu ya Angel ilikuwa imeisha, kwa sababu ameona jinsi ambavyo amejitoa kabisa kwa moyo kwenda kumpambania huyu mtoto wa kike ambaye alikuwa ametoroka kipuuzi tu. Basi alikuwa anamwombea aweze kuamka. Wakati Beti naye aligundua kama upendo wa Angel juu yake ni mkubwa sana na hakustahili vitu ambavyo yeye alikuwa anamfanyia vyote. Basi Angel alishtuka, na alivyoshtuka Beti alimuita mama. Alifurahi sana akamwambia, naona leo umeniita mama kwa sababu vitu ambavyo ulikuwa unavifanya vyote umegundua kama ni makosa leo. Basi umekuwa mtoto mzuri na mimi nafurahi kuwa na mtoto kama wewe. Bibi huku naye anashukuru Mungu, anasema amina amina. Na tofauti kati ya watu hawa ndo ziliishia hapo bwana. Basi binti naye aliruhusiwa kutoka hospitali, na leo wakati wamekaa nyumbani kwa pamoja kwa amani na upendo, Sam ndo alikuwa anarejea kwenye ile safari yake. Anafika mpaka hapa, anashangaa watu kwanza wamekaa pamoja. Wakati wanamkaribisha, mshikaji alishangaa tu kwa kuona binti ana bandage hapa kichwani. Akamwambia vipi, mbona kama umeumia? Akasema ah, ni kazi tu za hapa nyumbani. Akamwambia kazi za nyumbani na usipige simu? Akaambia hamna bwana, kwa hiyo kila kitu ambacho kitatokea nitakupigia simu, vitu vingine tunamaliza tu hivyo hivyo. Akaambia oh, basi freshi, haina noma. Lakini kikubwa ambacho Sam alistaajabu ni kuona hawa wawili wako kwenye huu karibu hapa. Akaambia ni nini kimetokea? Binti akaambia amna bwana, sisi tumeamua kumaliza tofauti zetu kama mama na mtoto, na sasa hivi tumeamua kuishi pamoja, kwani kuna ubaya? Basi mshikaji akaambia mimi nafurahi sana kusikia hivyo na napata amani sana kuona familia yangu imeungana na imekuwa kitu kimoja. Basi Beti alimrudia mpaka mama yake akaambia, kwa hiyo hautamwambia kama mimi niliondoka? Akaambia siwezi kumwambia. Basi na huo ndo unakuwa mwisho wa picha yetu. Nikushukuru kwa kuwa nami muda wote. Hii ni Smart Recap TZ. Usisahau kusubscribe kama bado, comment, dondosha likes zako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma.